Majina naitwa Pili Pambona Rashidi, niko mtaa wa Lumumba almaarufu mtaa wa Kongo. Mimi na kijana wangu ambaye anasoma form 3 alipata changamoto ilikuwa siku ya Jumamosi tarehe 7 mwezi wa pili, ambapo mimi nilikuwa nimemwagiza maeneo ya Binzamata. Baada ya kuwa nimemwagiza maeneo ya Binzamata kunifuatia maziwa, nilikuwa na mtoto mdogo. Baada ya kufika mazingira yale, katoka hapa salama tu nyumbani vizuri, lakini baada ya hapo kafika maeneo ya barabara ya kuingia stendi, kuna gari ambayo ilitoka yani hawa walikuwa wamesimama, wameshashuka kwenye bodaboda wamesimama. Baada ya kuwa wamesimama, basi ilikuja ile gari moja kwa moja direct, anakata kona kwa kasi sana. Basi alipokuwa kaingia, ikabidi akawa kawagonga watoto, walikuwa watatu, lakini wenzake walikuwa na hali nzuri, hawakuumia sana, ila mtoto wangu mimi aliumia kichwa, hiki kilikuwa chote kimebonyea, mguu kakatika mara mbili, unaona. Lakini katika hali ya utaratibu wa kusema labda kuna taratibu zozote zilichukuliwa, kwa kweli nawashukuru sana wananchi, walitoa msaada, wakamtoa pale mtoto wangu wakampeleka hospitali, na mimi baadaye nimekaa nyumbani hapa nikawa nimepata taarifa ya kuwa mtoto wangu amepata ajali mbaya sana. Basi ikabidi twende Mwawaza. Baada ya kuwa tumekwenda Mwawaza, tukafika Mwawaza, gari ile sisi hatukuijua, lakini katika usamaria wema ile gari walichukua namba za gari. Ile gari ilivyotoka tu pale stendi haikufika popote, ikawa imekamatwa, imerudi polisi. Baada ya kuwa imerudi polisi, basi sisi tukawa tunashughulikia tena swala la mgonjwa, swala la kwenda polisi kujua gari iko vipi, tukawa hatukujaliwa. Ila kwa sababu tayari maelezo yakawa yameshatoka pale polisi, kila kitu, na ule dereva akapigwa tu faini akawa katoka. Basi siku hiyo Jumamosi tumekaa Jumamosi, tumerudi hapa saa 7 usiku tukiwa Mwawaza tunamshughulikia mtoto. Kufika kule changamoto za hospitali kama mnavyozijua. Basi ikabidi wamshughulikie walivyojaliwa na Mwenyezi Mungu basi. Lakini kwa kifupi hali ilikuwa ni mbaya sana, kwa sababu mguu ulivyokatika, nyama hii ya chini hapa kwenye supu yote ilitoka, ilibaki kwenye lami. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu madaktari wamefanya jitihada mpaka kafikia kidogo hali hii ambayo anayo saizi alipofikia. Lakini bado hali ya kutembea bado, na hali bado, yani bado anasheta, yani hajaweza kutembea wala kusimama. Hivi vyuma vilitakiwa vitoke tangia tarehe 15 mwezi ulioisha, na daktari alitusia akamwambia havitakiwi vikazidi hata wiki moja, lakini sasa vimezidi. Uwezo wangu mimi ni mdogo sana. Mume wangu mimi alipoteza kazi kutokana na matatizo ya huyu, unaona. Tajiri akashindwa kumwelewa, ikabidi amwambie haitowezekana tena, kwa sababu tayari nimemweka mtu na wewe saizi unauguza na sijui utauguza kwa muda gani. Lakini basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi ndio tupo na maisha yetu. Maisha ni magumu sana kwa kweli, na sina ndoto yoyote wala sina chochote cha kusema naweza nikamsaidia huyu mtoto. Watanzania, kama mnaniona, kama mnanisikia, naombeni msaada wenu. Mimi sina popote pa kushika, yani hatuna chochote. Na huyu mtoto saizi hichi kidonda huu nani hapa juu kwenye hivi vyuma mnavyoviona vimeanza kutoa usaha. Sasa sijajua ule usaha unatoka kwa nini. Tayari nimeshachanganyikiwa na mambo mengine. Hapo kichwa chake hakijakaa sawa. Kuna muda mwingine anaongea mwenyewe maneno ambayo hajaeleweka, kwa sababu alipata reaction kwenye kichwa, kwenye fuvu. Fuvu lilipasuka kama inchi 2. Damu ikawa imedondokea kwenye ubongo, lakini madaktari walikuwa wanamchoma sindano kila siku. Kitu kingine kilichonisikitisha, hatukuwa vizuri na wale wenye gari. Walikuja siku ya kwanza wakatusaidia, lakini wakatoatoa vihela tu kiasi tu vya kumpiga CT scan, basi wakawa wameachana na sisi. Kila tukipiga simu hawaeleweki, tukipiga simu hawaeleweki. Kesi ikawa imefuatiliwa na mme wangu mimi, tukaenda polisi, akapewa karatasi akaambiwa nenda mahakamani. Kila akienda anaambiwa hakimu kasafiri, kila akienda hakimu kasafiri, kila akienda miezi karibia miwili. Basi mimi nikamwambia mume wangu, kama ni haki ya mtoto wetu basi we acha tu babangu, usihangaike. Baadaye tumekaa kwa muda fulani, siku hiyo akawa kapigiwa simu. Baada ya kuwa mpigiwa simu, akaambia kuna nakala ambazo unatakiwa ukazitoe polisi uzilete mahakamani ili kesi yako isikilizwe. Mume wangu mimi katoka hapa akawa kaenda mahakamani, mnani polisi, katoka polisi akaenda mahakamani. Kufika mahakamani anaambiwa kesi imeshasomwa.
Sasa kesi inasomwa vipi wakati aliyeshtaki hajulikani na mlalamikaji haonekani? Je, kesi ile inasomwa vipi? Hicho kitu kwa kweli kilituchanganya. Mimi nikasema sasa tunaelekea wapi na tunakwenda wapi? Tunakokwenda watusaidie, tunaambiwa kesi imesomwa. Sasa hii kesi imesomwa na nani? Basi mimi nikamwambia mume wangu, naomba tu haya mambo yaache. Mimi nitatafuta mtu tiba nani mtu mbadala wa kumhadisia hili jambo ili akanisaidia. Mpaka hapa tulipofika nimeona nitoe ambalo liloko ndani ya moyo wangu. Kwa kweli nafsi inaniuma, mtoto wangu anaumia sana na analia sana, kichwa kinamuuma sana. Hapa nilipo mimi nitafute riski, mume wangu anatoka anahangaika, riski ya tabu. Unaona, atoke hapo hapo. Huyu mtoto ana dawa anazokunywa kwa siku ni shilingi 15,000. Hapa nilipo amesha stop zile dawa na alitakiwa azinywe mpaka miezi 6 dawa za kichwa, lakini uwezo wangu ni mdogo, kwa hiyo sina. Kwa Dokta wa Bugando tu ambaye ni dokta wake alituambia tutafute 700,000. 700,000 hiyo sina hapa kuipata, naipata wapi? Hivi hii maoperation manini ya mara ya kwanza, familia imechanga, imejitahidi, lakini maskini kila mtu ana uwezo wake ni mdogo, uwezo ni mdogo sio mkubwa. Unaona? Kwa familia imenichangia changia, nashukuru Mungu. Tiba ya kwanza peke yake tumetumia milioni 4.5. Unaona? Lakini hizo zote hazikutoka kwa wale waliomgonga. Zimetoka ndani ya familia, walijichanga, tukauza na vitu vingine. Mimi nikauza kiwanja changu kwa bei ya hasara. Kiwanja cha milioni 5 nakuja kuikuza milioni 2. Milioni 2 katoka kwenye familia, milioni 2.5. Kwa hiyo kakaangu, yani moyo unaniuma sana mwandishi. Moyo unaniuma sana. Mtoto wangu anateketea. Alipotoka ni pagumu. Yani hali aliyokuwa nayo mtoto, hata mtu angemuona, wallahi ingekuwa mtihani, angekuwa analia. Kwa sababu paka watu baki walikuwa wanalia. Mi leo nasaidiwa na majirani, mtu akija hapa 20,000, Masefu itakusaidia 10,000, elfu ngapi? Ndio maisha nilionayo saizi. Kwa hiyo nafsi, moyo unaniuma sana, mtoto wangu anaumia. Kwa saizi nilikuwa naomba msaada ambao nilikuwa na uhitaji, naomba nisaidiwe mtoto wangu akatolewe vyuma na kuangalia kichwa chake jinsi kilivyo, kwa sababu zile dawa anatakiwa atumie mpaka miezi 6, wamwangalie, kwa sababu kuna wakati akikaa hivyo namuona kama vile anakuwa na maluelue, kwa sababu hajakaa sawa bado. Na mimi kidogo kiuchumi, wallahi mtihani, sina cha kumsaidia huyu mtoto. Na hata kama itakuwa imepatikana ile 700,000, nitashukuru huyu mtoto atakuwa kapata matibabu. Ana umri wa miaka 17. Nilikuwa naomba aliye mgonga mtoto wangu, nilikuwa naomba akamatwe. Unaona, ndani ya kukamatwa afanyeje? Achukuliwe hatua za kisheria. Tena achukuliwe hatua za kisheria sana, kwa sababu tumepata shida sisi, hatukuwa na msaada naye, wala yeye hakutusaidia sisi, alituona kama vile sisi hatueleweki. Unaona, kwa hiyo nilikuwa naomba serikali inisaidie akamatwe, ili hatua zingine zitachukuliwa. Yaani hilo ndio ombi langu mimi. Sina cha ziada, ila ni hicho ndio nilichokuwa naomba tu akamatwe, ili hali ya mtoto wangu nijue inaimarika vipi, kwa sababu huyu mwandishi wa habari alikuwa na ndoto zake. Unaona, alikuwa anawaza mwenyewe, maskini mama, nisome kwa bidii niwe daktari. Unaona, sasa leo ndoto zimekwisha. Leo wanafunzi wenzio wote maskini wanakuja kumuona hapa, wanampa msaada mdogo mdogo, na washukuru walimu wake wananisaidia. Unaona, yani walimu wananisaidia sana. Nikikaa siku ngapi wanapigia simu, vipi Mama Mohamed, ameendeleaje mtoto? Nawaeleza hali halisi. Kwa hiyo walimu wa shule ya Uhuru nawashukuru sana, na Mungu atawalipa, waendelee na moyo huo huo. Wamenibeba sana, wamenisaidia sana mpaka hivi nilipo, mpaka vyakula wananiletea nyumbani.
Mawasiliano yako.
Mimi atanipata kwa namba 0764 24 11 48, ndo namba yangu 0764 24 11 48, au kwa namba ya mzee ni 0762 42 58 37. Nirudie tena 0762 42 58 37, namba ya mzee. Ukimpigia wakati wowote anapatikana.
Natoa pole kwa changamoto na shida ambayo mmeipata.
Nashukuru dada yangu. Sawa.
Pole sana, najua ni wakati mgumu sana ambao umepitia.
Asante, ni mgumu sana. Asante sana ndugu yangu, na mimi nashukuru kwa kuja kunipa pole. Mungu ajalieni sana. Matatizo ninayo kwa kweli ni makubwa, changamoto ni nyingi sana,
Tegemee Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio aliyelileta, lakini pia Mwenyezi Mungu atakayeliondoa.
na mimi ndo namtegemea sana. Ni kweli yeye ndo anaweza kila kitu, hakuna anayeweza zaidi yake.
Ndio. Pole, utapona, usikate tamaa. Ulikotoka ni mbali, ila hapo ulipofika pana matumaini, si ndio? Ehe, pole, utapona. Wewe jipe moyo, sawa eh?